Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, kwa wale wapenzi wa burudani, wazee wa kupenda mambo fulani hivi ya masuperstar mjini kwetu hapa aiza duniani, bila shaka muda wenu umewadia kama hivi. Mpenzi mtazamaji, leo nakuja kukuletea habari ya superstar jamani, ambaye si mwingine ni Diamond Platnumz ambaye amempa zawadi mama yake Bi Sandra. Jamani, wanatuambia hivi, tuwapende wazazi wetu. Ukipata kile kidogo ambacho umejaliwa, jaribu hata kumkumbuka mamako. Diamond ameonyesha mfano huo licha ya kuwa ni star mkubwa sana duniani, aidha Afrika Mashariki na Afrika nzima, lakini yeye ameonyesha kuwa licha ya kuwa umepata chochote, lakini inatakiwa mkumbuke mamako. Diamond Platnumz kama mnavyoona hapo kwenye video, amekuja na zawadi na ameingia nazo moja kwa moja ndani, huku akimletea mama yake Bi Sandra na kumuonesha kwamba mama ni bora kuliko kila kitu. Kwenye mifuko hiyo, mpenzi mtazamaji, ambayo Diamond anaingia nayo hapo ambapo unatizama video zetu, amebeba vitu vingi sana ambavyo amempelekea mama yake Bi Sandra kama nilivyokuambia, na tunakwenda kushuhudia zawadi gani ambazo anakwenda kuzileta. Ukitizama hapo mbele ya skrini yako unamuona Bi Sandra anachekelea, Diamond anatoa simu kali sana ambayo anatuambia ni iPhone 17. Ndio habari ya mjini sasa hivi, wadada hawalali kwa sababu ya simu hiyo, lakini Diamond Platnumz anampelekea mamake na sio mpenzi wake jamani, huu ni mamake mzazi ambaye amemzaa kabisa. Anaendelea kutoa maboksi ya vitu ambavyo hatujajua ndani kuna nini, ila tuendelee kusubiri tuone atakapofungua kutakuwa na kitu gani, ambapo Bi Sandra anazidi kupokea moja baada ya nyingine. Mpenzi mtazamaji wa MWK TV, mambo ni moto sana. Masuperstar wanaopenda sana wazazi wao, ukichunguza duniani wasanii wengi sana wanaopenda wazazi wao, wanawaletea mazawadi mbalimbali, kitu ambacho vijana wa leo wengi hawafanyi. Unaona bwana, anapata hela anamkumbuka bebe wake, akipata hela anakumbuka maisha fulani ya marafiki zake, ma friend, lakini kusema kwamba mkumbuke mamake inakuwa ngumu sana. Lakini hii ni fundisho ambayo Diamond Platnumz anaenda kuifanya, aidha anaenda kuionyesha kwa vijana wetu ambao wanazidi kupiga kazi, wanawapa wazazi wao. Unajua, nikwambie kitu mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa hauna vikubwa ambavyo unaweza ukampa mama yako kama hivi alivyompa Diamond Bi Sandra, lakini ukampa kile ambacho wewe umejaliwa nacho, chochote, hata elfu ngapi. Tutizame Diamond anakwenda kufungua nini hapa kwenye hili boxi, ambapo ni zawadi ya pili ukiacha ya simu. Wow, wow, wow. Mpenzi mtazamaji, ni cheni. Ni cheni mpenzi mtazamaji, kama unavyoiona hapo, anamkabidhi Bi Sandra. Ni cheni ikiwa na hereni, ikiwa na bangili. Bi Sandra anaibariki kwa kuibusu jamani, adira. Adira jamani. Jamani, mnaona ndio hiyo hapo cheni. Sijui thamani yake kwa sababu hajaandika ina thamani ya ngapi, hajasema ina thamani ya ngapi, ila tunaona cheni anamuonesha mamake, anamkabidhi mamake, anafurahi sana ikiwa kwenye box. Wale ambao mnajua thamani ya vitu hususan vikiwa kwenye box, mnakuwa mnajua thamani yake. Zawadi ya tatu ni kitu gani? Ngoja tuone anampa kitu gani hapa. Bi Sandra anajiweka tayari kupokea zawadi yake ya tatu. Wow, wow. Ni cheni kwa mara nyingine tena. Hii ni zawadi ya tatu ya Diamond anampa Bi Sandra, anashika domo huku akishangaa jamani. Zawadi ya tatu ina nembo ya simba, kumaanisha yeye ni mama Simba. Ukiangalia hapo kwenye mkufu wake wa shingoni kuna nembo ya simba imelala hapo. Anamuonesha mamake, anamuonesha mama, hii ni zawadi yako ya tatu ya cheni. Inamaanisha mama Diamond anapendaga sana vitu kama hivi, maana sio mara kwanza Diamond kumletea cheni. Tunaona kama hivyo Bi Sandra anaweka chini huku akifurahia zaidi. Ya kwanza amepewa simu ambayo ni iPhone 17, amepewa ya pili ilikuwa ni cheni, na ya tatu ni cheni ambapo ikiwa na logo hasa tuseme nembo tu ya simba hapo kwenye mkufu wake, au wanakumbatiana kwa furaha jamani. Wazazi wanataka vitu kama hivi ili wazidi kuwaombea baraka. Bi Sandra haamini macho yake. Jamani, sijui thamani ya vitu hivi, lakini tutaendelea kufuatilia ili tujue vilikuwa na thamani ngapi. Ili endelea kushuhudia zawadi kemkem ambazo anampa. Anamvisha pete kwa majaribio zaidi kuonesha kiasi gani mama, vipi umezipenda, zinakufaa. Bi Sandra haamini macho yake hadi anapiga magoti. Bi Sandra jamani, nafurahi sana jamani.
Huyu ni Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale ambaye ni msanii wa East Africa ambaye anaishi pale Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Anampa zawadi mamake mzazi kabisa wa kumzaa. Haikuwa siku ya birthday yake, lakini ameamua tu kumletea mama zawadi. Maana unaweza ukakaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu ukamkumbuka mzazi, ukamletea zawadi kama hivi ambapo Diamond amefanya kwa mamake. Bi Sandra anazidi kufurahia huku akimpa chance mtoto wake. Na Diamond anamvisha cheni kwa mara nyingine tena kumjaribia mamake, au kumjaribisha mamake aone kama vipi itamfaa, itamkaa kama tunavyoona hapo. Anazidi kufurahi. Hapa mbele kuna lion mmoja hatari sana. Mama anaenda kujitizama kwenye kioo, haamini macho yake, maskini mama wa watu. Hebu fikiria, hebu jifikirie wewe hapo ulipo. Je, huyu angekuwa mamako? Wewe ungejisikiaje? Ungefurahi kiasi gani mama yako akicheka hivi, akisherehekea kama hivi? Huna uwezo wa kumpa hii cheni ambayo Diamond alimpa, lakini hebu jaribu mpe hata 5,000, mpe hata 3,000, ili mradi tu umempa mama yako zawadi, inakuwa inapendeza sana, mpenzi mtazamaji. Tukiendelea na habari KMKM, huku Bi Sandra akizidi kupokea zawadi na kuendelea kujaribia, nitakusomea ujumbe ambao Bi Sandra aliandika baada ya kupokea zawadi kutoka kwa mtoto wake Diamond Platnumz, huku akifurahi mno. Alisemaje? Hapa nakwenda kumnukuu Bi Sandra kwa habari zake ambazo alizoandika huko mtandaoni, hususan Instagram kwa wale wafuatiliaji. Bi Sandra alisema hivi, hapa namnukuu: Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu anachonionyesha kwangu. Nasibu mwanangu, asante sana kwa zawadi hizi ulizoniletea babangu. Mungu aendelee kukuongoza riziki kadhaa wa kadha kipenzi changu, maana si kwa zawadi hizi yani mwanangu. Nashukuru sana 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 kwa kujua thamani ya mama. Akaweka emoji za kulia huku akaandika kipenzi changu, akamtag Diamond Platnumz, mwishoni akaweka Simba nakupenda. Hayo ni maneno ambayo mamake Diamond Platnumz ameandika baada ya kupewa zawadi na kuposti video hiyo ikimuonesha Diamond akimpa zawadi. Diamond naye kuishia hapo, mpenzi mtazamaji wa MWK TV aliona ngoja na mimi nidondoshe comment za kumshukuru mama na walimwengu waone kweli nimepokea shukrani na baraka kemkem kwa mamangu. Aliandika akasema hivi, namnukuu: nakupenda sana mamangu, inshallah Mwenyezi Mungu akizidi kukupa umri mrefu wenye afya, furaha, amani tele, na kesho na kesho kutwa akujalie pepo ya daraja la juu. Amina. Hayo ni maneno ambayo Diamond pia alimshukuru mama yake baada ya mama yake kumwombea dua kwa kumpa zawadi hizo. Mama pia akarudia posti yake nyingine chini ya hiyo ambayo Diamond Platnumz aliandika akasema hivi. Kwanza kabisa akamtag Diamond akaitikia amen mwanangu kipenzi, kwa sote inshallah, Allah akupe maisha marefu zaidi Nasibu kichwa, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki. Hizo ni dua ambazo mama Nasibu alishushia chini baada ya Diamond kukubali dua yake na kumwombea pepo ya daraja la juu. Mama naye alishukuru kwa kusema kwa sote pia na kumtagi mwanaye. Anapenda kumuita Nasibu kichwa, hivyo ndo anapenda kumuita zaidi na zaidi. Mpenzi mtazamaji, mambo yalikuwa kama hivyo. Mamako anakuombea dua nawe unaitikia. Sangapi riziki hazitazidi kumiminika siku hadi siku. Walimwengu wanasemaje? Kama unavyotujua walimwengu tena, kipi kitupite? Baada ya kuona posti hiyo ya mamake Nasibu na kuona alichokiandika mama Nasibu, walimwengu hatunaga dogo, tukaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya comment section kuangalia ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Walimwengu wakaendelea kushuka na comment, wakasemaje? Huyu alisema hivi: ni muda wako mama Dangote, umetisha. Huyo ni moja kati ya watu ambao walishuka na comment huku wakiendelea kumtagi mama Diamond. Basi mpenzi mtazamaji, comment zimekuwa nyingi sana, nikisema nianze kuzisoma saa hizi siwezi kuzimaliza. Sema tu nikwambie, hii ambayo unaifuatilia ni MWK TV. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna Lam Martin. Endelea kutufuatilia siku hadi siku, tutazidi kukupa habari moto moto.
Kweli kweli.